Altar of Judgement, kwa maana ya madhabahu ya kutolea hukumu.
Hukumu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona mwanadamu huyu alipopelekwa kwenye ile madhabahu, mahali pazuri, mahali pa shangwe na mahali pa furaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlango wa tatu, mwanadamu yule akapoteza ile nafasi, akapoteza ile opportunity aliyopewa na Mungu mara moja.
Ndio.
Alipopoteza nafasi, ile nafasi ikaporwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Lucifer au Shetani.
Ndio.
Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11, mstari wa 7 mpaka 11, palikuwepo na vita kule mbinguni, Lucifer na malaika, lakini pia Mikael na malaika wakapigana na yule joka, wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo.
Ndio. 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 Oh yes.
Wakamshinda. Walipomshinda, Lucifer hakuona eneo jingine la kwenda, akarudi kwenye madhabahu.
Ndio. Jesus.
Kumbe madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali pa nguvu. Madhabahu ni mahali pa utele.
Ndio.
Madhabahu ni mahali pa maamuzi.
Oh yes.
Tunapoelezea madhabahu ya Kutoka, hatuelezei madhabahu kama madhabahu katika ulimwengu wa imagination.
Ndio. Oh yes.
Madhabahu inaelezwa ni madhabahu katika rili, katika uhalisia kabisa.
Ndio.
Kila unayemwona leo duniani anaishi, ana ulimwengu wake wa nguvu, ana mahali pake pa nguvu, ana mahali pake pa maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule adui alipokuja, aliingia kwenye madhabahu.
Oh yes.
Kila madhabahu ina kodi yake.
Oh yes.
Kila madhabahu ina namba ya siri yake.
Ndio.
Nataka nikupe na ulimwengu mwingine wa pili leo. Kila madhabahu unaiona leo, kila mtu unayemwona leo analo neno au ana ulimwengu wa siri, na yeye ndio madhabahu ya Mungu. Biblia inasema madhabahu ile iliweza kufunguliwa nyuma ya kodi ya mtu mmoja.
Jesus.
Na ukumbuke tunasema nyuma ya dhambi ya mtu mmoja dunia ikaharibiwa.
Ndio.
Lakini Mungu alipokuwa mwaminifu akamchukua mtu huyu wa jenda hiyo moja kurestore, yani kurejesha tena ile kodi ambayo iliibwa kwenye Mwanzo mlango wa 3.
Ndio. Kurejesha. Oh, yes. Oh,
Akamtoa mwanamke anaitwa Maria, mama yake Yesu Kristo, akarejesha sasa utawala na kodi ya mafanikio.
Ndio. Ndio. Oh, yes.
Kwa swala la kudumu kwenye kodi yako haliko na Mungu tena, bali liko na wewe peke yako.
Ndio. Ndio. Jesus.
Mungu yeye alipotazama baada ya mwanadamu kupoteza kodi yake, Mungu alianza kudili na mtu mmoja mmoja.
Ndio. Ndio. Jesus. Go deeper.
Mungu hakuandaa tena Edeni nyingine, hakuandaa eneo jingine la ibada.
Mm.
Mungu alimtafuta mtu mmoja mmoja ili aifanye Edeni.
Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Deeper, deeper, deeper.
Nakusikia.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12, Biblia inasema hivi, kuna watu wawili wana wa yule aliyefungua kodi yake, yaani watoto wa damu wao wamezaliwa katika uovu, lakini hawakufundishwa na wazazi wao ya kwamba sisi tulipoteza kodi.
Ndio. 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 Jesus.
Hawa watoto wawili, mmoja anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habili.
Ndio. Ndio.
Wao walijua ili kumwandama kuendana na Mungu wa baba yetu au Mungu wa baba na mama yetu, tunahitaji kodi.
Ndio. Ndio.
Kodi namba moja ni kumtolea dhabihu.
Amen.
Ndio.
Kwa wakakaa wakajipanga, wakaandaa sacrifice.
Ndio. Ndio.
Biblia yangu inaniambia hivi, Habili alijua kodi ya namna gani Mungu ana mahali pa kushikika.
Oh yes. Aha. Ndio.
Mahali gani Mungu atacheka.
Ehe.
Mahali gani Mungu atafurahia.
Ehe.
Abel. Yes.
Kumbe hatuzuiwi hivyo hivyo. Hupingwi hivyo hivyo.
Ndio.
Unapingwa kwa sababu wewe you are an altar of judgment.
Jesus.
Unapofanya kwa uzuri zaidi, ndipo enemies wako wanainuka.
Ndio. Aya.
Biblia inasema Kain alipoona mdogo wake amekuwa blessed, akakasirika sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sema sana.
Sana.
My Bible inasema Mungu aliposhuka akamwona Kaini amekasirika, akamwambia, mbona kwa nini kukasirika?
Ndio. Ndio.
Kwa nini umekasirika? Yes.
Je, kama usingefanya kwa uzuri usingebarikiwa?
Jesus.
Oh yes, oh yes.
Revelation.
Kwa kuanzia pale Mungu Hii. Kuanzia pale Mungu anahitaji altar ya wewe na mimi.
Ndio. Jesus.
You are an altar of judgment.
Oh yes.
Amen.
Oh.
Speak, prophet.
Hapa ni mahali pa kukutania, ni
Ndio.
Speak, prophet.
mahali pa kuelezana, ni mahali pa kufunguliana, lakini mahali pa maamuzi pako ndani yako.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Na ndio maana nini kikaendelea kuanzia pale. Ukiangalia mlango wa 5, Mungu anasema na Henoko.
Ndio.
Yes.
Biblia inasema Henoko aliendelea, aliishi akaandamana na Mungu.
Eh.
Haleluya!
Oh, yes.
Hey.
Henoko alizijua kodi za Mungu.
Oh yes.
Nataka niwaambie, Henoko hakulijua kaburi.
Ndio.
Baada ya Mungu kuona Henoko ameambatana vizuri na Mungu, Henoko akatwaliwa na Mungu.
Ndio. Revelation.
May somebody say amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Mungu hakuishia hapa, hakuishia hapa.
Ndio. Ndio.
Mungu anatembea na watu wenye kujua siri, na kama bado hujajua, bado Mungu anakushtua.
Oh yes.
Mungu anaweza sema na wewe kwa ndoto, Mungu anaweza sema na wewe kwa maono, Mungu anasema na wewe kwa neno, Mungu anasema na wewe kupitia watu wanadamu.
Jesus. Ndio. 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 Ndio.
Hahitaji kuwa na watakatifu waseme na wewe.
Jesus.
Biblia inasema vipi? Mungu mlango wa 6, dunia ikaharibika, watu wakajichanganya. Mwanzo mlango wa 6, Mwanzo mlango wa 6, watu wakaanza kuziniana, watu wakaanza kuikataa ahadi na maelekezo ya Mungu, watu wakajichanganya.
Ndio. Ndio. Jesus.
Lakini kuna mtu mmoja anampenda sana.
Jesus.
Ukisoma Mwanzo mlango wa 6 ule mstari wa 12 inasemaje?
Biblia inasema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mili amejiharibia njia yake duniani.
Imeharibika. Twende mstari wa 16 anasemaje?
16. Uifanye safina mwangaza.
Rudi mstari wa 14, wa 14 na 16 anasemaje?
Biblia inasema ujifanyie safina ya mti wa mvinje.
Huyo anaambiwa Nuhu, semeni Nuhu.
Nuhu.
Mungu aseme tena na altar kama Eden.
Ndio.
Mungu anasema na mtu mmoja mmoja.
Jesus.
Leo nataka nikufanye uwe madhabahu
Oh yes.
Amen.
ya kutolea hukumu.
Ndio.
Mungu hahitaji mpaka uende sehemu fulani ili afanye maamuzi.
Ndio. Ehe.
Mungu anakuhitaji wewe hapo ulipo, wherever you are, Mungu anataka afanye maamuzi na wewe.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu, ifanyie safina, kwa sababu umesafiri na mimi kwa uaminifu katikati ya watu waliochafuka, katikati ya watu walioharibika, mimi nimekuona wewe.
Ndio. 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 Oh yes.
Mungu anasema na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Hata siku ya leo Mungu aseme na kundi, Mungu anasema na mtu mmoja mmoja.
Ndio. Oh yes.
Oh, yes. Go deeper, man of God.
Ah.
Yes.
Woo.
Yes, speak.
Kufanikiwa na kufeli kunategemeana na nyuma ya mtu mwenyewe.
Ndio. Jesus. Rudia tena hiyo baba.
Kufanikiwa kwako au kushindwa kwako kunategemea na wewe mwenyewe.
Ndio. Jesus.
Yes, amen.
Hallelujah.
Amen.
Am I teaching?
Oh yes.
Wow. Adui yule aliyepora key au kodi kwenye Mwanzo mlango wa 3 mpaka leo anafanya kazi nyuma ya blindness,
Jesus.
nyuma ya upofu aliokuwa nao, kwa sababu yeye haoni.
Ndio.
Anapokuja anapokutazama wewe, hali ulionayo hujui chochote, ndicho anachokutumia kwa mazingira haya ya kutokujua.
Jesus.
Anapokuona unajua, hakushiki na hakuwezi tena.
Oh yes.
Ulimwengu wa failure uliokuwa nao ndio una uwezo kwenye ulimwengu huo huo.
Ndio.
Ulimwengu wa mafanikio ulionao ndivyo unavyoweza kuinuliwa kwenye ulimwengu huo. Na ndio maana Bible inasema aliye juu ataendelea kuwa juu.
Amen. Ndio. Go deeper.
Amen.
Aliye juu usimsubiri aje.
Ndio.
Aliye juu unahitaji kumpanda kule.
Aliko.
Aliyefanikiwa ni baba yako.
Ndio.
Yoyote aliyefanikiwa ni baba yako.
Jesus.
Somebody say amen.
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 Hallelujah church.
Amen.
Amen.
Mungu anakwenda anasema na Ibrahim.
Ndio.
Ibrahim, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu anasema na mtu mmoja mmoja. Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka mahali hapo.
Ndio.
Maana sikiliza, umekaa na baba yako kwa muda mrefu. Baba yako mimi nilikusudia nimtumie mzee Tera, lakini mzee Tera kwa sababu yeye bado alikuwa hajajitambua,
Ndio.
Ndio.
Kumbukeni nimesema Mungu anawatumia wale wanaojitambua.
Oh yes.
Yule ambaye amekataa kujitambua atabaki mahali pale pale alipo.
Ndio.
Na ndio maana my people are perishing due to the lack of knowledge.
Jesus.
Watu wengi wanaangamia kukosa maarifa. Unapokataa kupokea maarifa, Mungu hakulazimishi.
Ndio.
Mungu anashughulika na wale walio tayari kupokea maarifa.
Oh yes.
Ndipo Mungu anasema na Ibrahim.
Ndio.
Anamwambia Ibrahim, nimekuona. Na sikujii wewe Ibrahim tu.
Oho.
Ni vile kwa sababu nimemwona baba yako mzee Tera.
Oh. Ndio.
Nilimwambia toke kule Mississippi.
Ndio.
Na huyu mzee Tera nilitaka angalau atengeneze nchi ambayo ya kujivunia.
Ndio.
Lakini alipoteremka alikutana na mama yako. Na mama yako, babu yako wewe alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Na vile kwa sababu alipokutana na mama yako, baba yako mzee Tera kawezwa, akabakia hapo hapo alipo.
Jesus. Ndio.
Lakini good enough, mimi ni Mungu nimekufanya Ibrahim uzaliwe.
Oh yes. Ndio.
Haijalishi unazaliwa kwenye ardhi gani, haijalishi mama yako alikupata akiwa wapi, haijalishi mama yako alikuwa gesi, haijalishi mama yako alibakwa, haijalishi mama yako alifanyiwa nini.
Ndio. Ndio. Hey. Jesus. Ndio. Ndio.
Mungu anaangalia hatima ya kwako mara utakapoanza kujitambua.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ah. Do something.
Hallelujah.
Amen.
Mungu hana mpango wa kujisikiliza utetezi wako.
Ndio.
Mungu anataka mtu ambaye amekuwa tayari ameanza kujitambua.
Jesus. Aha. Aha.
Yaani unapoanza kujitambua, Mungu anaanza kupanda mbegu ya uhai, mbegu ya uzima, mbegu ya mafanikio, mbegu ya ubora.
Oho. Ndio. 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 Ndio.
Kesho ya wewe haiamuliwi na Mungu.
Ndio. Ndio.
Vile unavyoiona kesho yako ndivyo utakapokuwa.
Oh yes. Jesus. Prophet Luo Lamwano.
Hallelujah.
Do something.
Hallelujah. Hallelujah.
Go deeper.
Am I speaking to somebody here?
Oh yes.
I want to say something.
Oh yes.
Wow.
Ah, yeah. Woo!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapopreach wakati unasikia sauti baba yangu ananiambia fundisha vizuri.
Ah, yeah.
Hallelujah.
Amen.
Mungu yeye sio dikteta.
Ndio. Ndio.
Mungu hakulazimishi ufanikiwe au usifanikiwe.
Ndio.
Kiwango cha kufanikiwa chako kinaamuliwa na wewe.
Aha. Amen.
Hakuna mchawi kwa mtu yoyote aliyeko ndani ya Kristo.
Ndio.
Ukiwa ndani ya Kristo, uchawi uko chini ya miguu yako.
Oh yes.
Ukiwa ndani ya Kristo, sikiliza niwaambie, wana Shilo leo, ninalo jawabu la kwenu.
Ndio. Oh. Oh yes.
Tunaposema habari ya kutoka, tunamaanisha sana kwenye ulimwengu wa ufahamu wako.
Ndio. Jesus.
Ukijisikia ugumu uje nikuweke tu mkono. Ukijisikia uzito, nataka nikuondoe hapo ulipo.
Ndio. Oh yes.
Sikiliza, kiwango mnachokiona mimi nilivyo ni ule uwezo wa ufahamu wangu.
Ndio. Amen.
Nitakapoweza kuamua kujiongeza ufahamu na kwenda kubadilishwa tena.
Amen. Oh, amen.
Hali ulionayo wewe ni matokeo yako ya ufahamu.
Ndio. Jesus. Tusaidie Baba.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sitaki kutoa ushuhuda, nataka nifundishe kidogo.
Amen.
Mungu anatazama mtu ambaye anayeamua focus yake.
Ndio.
Ni hivi, hatuishi kwa muujiza.
Jesus. Ndio.
We are not living by miracle. Bali sisi ndio tunaiamuru miujiza itokee.
Oh yes.
Wewe, you are the source of miracles.
Ndio.
Miujiza sio chanzo chao cha kufanikiwa.
Ndio.
Wewe ndio unayesababisha miujiza itokee. Kwa hiyo wewe ni muujiza namba moja.
Jesus.
You are the miracle number one.
Oh yes.
Woo! Hallelujah.
Speak something.
Remember, an altar of judgment.
Ndio. Madhabahu ya hukumu.
Hallelujah. Mungu alikwenda na movement hizo.
Ndio.
Ibrahim tunamwona mlango wa 13.
Ndio.
Mlango wa 12 Ibrahim hakuambiwa na Mungu jenga madhabahu.
Ndio.
Mungu alimwambia tu Ibrahim, ondoka hapa ukiwa na miaka 75.
Ndio.
Nimekuona kile hujajigundua. Ni kwa sababu uko nyuma ya malezi ya wazazi wako. Na kwa kuwa hujajitambua, mimi ni Mungu nakupa revelation.
Jesus. Ndio. Revelation.
Nakupa ufunuo.
Naongea na mtu hapa anapata unao ufunuo, lakini kwa kuwa umekuwa mwoga unashindwa kufikia ufunuo wako, unashindwa kuapply ufunuo wako.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Nataka nikuambie kitu kimoja, kila mwenye ufunuo lazima ana mission.
Ndio. Oh yes.
Kila mwenye revelation, you should have a mission.
Oh yes.
Na sikiliza, ufunuo wako hauwezi kukamilishwa ni mpaka utakapokuwa na passion.
Jesus.
Passion.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Passion.
Oh yes. Prophesy.
Speak, speak.
Speak something.
Mungu amekupa power of choice.
Jesus.
Kiwango cha uchaguzi ulichonacho hakiingiliwi na mashetani, kinaingiliwa na ujinga ambao utakaoshindwa kudhibiti.
Ndio. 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 Jesus.
Kwa hiyo namba moja, revelation.
Oh yes.
Unaona nini? Kile unachokiona ndicho utakachokipata.
Ndio.
Hey, somebody say amen.
Amen.
Namba mbili ni mission. Mission ni miguu ya kufikia kile unachokiona.
Amen.
Wow. Hallelujah.
Amen.
Nimesema I am a soldier.
Yes.
Kwenye life iko hivi, ninapotaka kuaim adui ni lazima nione kwanza, nimwone kwanza yule adui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba mbili, nataka nimpige wapi?
Ndio.
Na ili nimpige wapi, lazima kuna kitu kinaitwa foresight, na hiyo foresight ndio maono.
Jesus. Ayaya.
Tupe baba.
Manake kama sijaona where am I heading, I won't reach there unless otherwise nitaishi maisha ya kupapasa.
Ndio. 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 Jesus.
Na Mungu sio Mungu wa kupapasa.
Ndio.
Mungu ni Mungu wa realities.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo ninaposema foresight inanielekeza nipige wapi, lakini lazima nijue kwa nini napiga lile eneo lile.
Ndio. Ndio.
Ni passion. Nahitaji
Passion.
passion. Kwa hiyo maisha yako yanaamuliwa na wewe mwenyewe.
Amen.
Ibrahim mlango wa 14 tulisema Ibrahim akuambiwa nijengee madhabahu.
Ndio. Ndio.
Wow. Alipoitwa moja kwa moja akajua Mungu ni Mungu wa madhabahu.
Oh yes.
Akaondoka Mwanzo 12 ule mstari wa 8 akaenda akajenga madhabahu.
Ndio. Oh yes.
Akaijenga madhabahu akaita Betheli.
Ndio.
God of Bethel.
You can even choose your name.
Amen.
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 Biblia inasema hivi, Ibrahim akaendelea kumtolea dhabihu kwenye ile altar.
Ndio.
Mlango wa 13 mstari wa 4 Mwanzo. Ibrahim akaendelea kutoa dhabihu.
Ndio.
Ibrahim alikuwa hajawahi kutoa fungu la kumi kabisa.
Jesus.
Alikuwa amezoea kutoa sadaka tu.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu hapa na breakthrough yake.
Oh yes.
Ni kweli unatoa sadaka.
Ndio.
Ni kweli unajua ni kweli unatoa dhabihu ya kawaida.
Ndio.
Lakini Mungu anakuhitaji sehemu ili utakapofikia utamkuta mtu huyu anaitwa chanzo cha mafanikio yako.
Aha. Jesus.
Sikiliza.
Aha.
Kesho yetu nimesema inaamuliwa na sisi wenyewe.
Ndio.
Unapokaa bila kufanya maamuzi, Mungu hata sita kusema na wewe.
Ndio.
Amen.
Mungu atamleta mtu mwingine aseme na wewe.
Oh yes. Ndio.
Ibrahim alikuwa anatoa dhabihu za kawaida.
Aha.
Mwanzo mlango wa 14 ule mstari wa 17 na 22.
Ndio. Ndio.
Ibrahim kwenye kupambana kupigana, kwenye kuamua kuondoka, kuifikia hatima yake, anakutana na mtu Melkizedeki ambaye anasema hana baba wala hana mama.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtume Paulo anamtafsiri kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 7, anasema Ibrahim alikutana na mtu ambaye hana baba, hana mama.
Oho. Ndio. Ndio.
Maanake Ibrahim alikutana na Masihi Yesu.
Aha. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Alipokutana na Melkizedeki, nataka nikwambie hivi, Mungu atakupongeza unaposhinda.
Ndio. Oho. Oh, amen.
Mungu unapofeli anakuacha.
Ndio. Revelation.
Mungu atakupongeza unaposhinda.
Darasa la kwanza mpaka darasa la saba, darasa la pili mpaka la saba naongoza.
Ndio.
Ndio.
Form 4 mitihani na feli. Darasa form 1 mpaka form 4 naongoza.
Ndio.
Form 4 na feli.
Ndio. Mbaya.
Unapokosa kuelewa, unaweza kusema Mungu ni dikteta, Mungu hafai.
Ndio.
Kwa nini hatupokei? Kwa sababu tunaomba vibaya, ni kwa sababu tunakosa ufahamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nini? Kile unachokiona kwangu ni matokeo ya ufahamu. Mke mzuri unayemuona ni matokeo ya ufahamu.
Ndio.
Nilipotaka kuoa, kila ninayedate naye alikuwa akinikataa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na preach gospel, mapepo na mashetani yananikimbia na viwete walikuwa wakitembea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipotaka kuoa, kila anayemchumbia ananiambia mimi si hatukuwezi.
Ndio. Ndio. Ai.
At the end of the day nikajikuta pengine nina laana.
Ndio.
Mungu akasema huna laana, bado hujafahamu.
Oh yes. Ndio.
Wakati utakapofahamu, I will give you the right person.
Ndio. Oh yes.
Huyo ndiye atakayekuwa msaada wako.
Oh yes.
Ibrahim anakutana na Melkizedek.
Ndio.
Melkizedek anamfundisha kanuni za breakthrough.
Ndio.
Oh yes.
Anamwambia, Ibrahim, umepigana umeshinda.
Ndio.
Naona umetoka.
Ndio.
Lakini sikiliza, mimi ni Melkizedeki.
Aha. Jesus.
Mimi ni kuhani mkuu tena wa Mungu aliye hai.
Ndio. Oh yes.
Hili bonde unalokanyaga si la Mungu, nimepewa mimi.
Ndio. Ayaya.
Mungu anakuona una bonde lako la utawala.
Ndio.
Mungu anakuona una mlima wako wa kutawala.
Ndio.
Lakini kwa sababu wajanja wamepora, pale utakapojua utakwenda, utaumiliki, utatawala.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anataka mwakani mwezi wa 7 tarehe 30 prophet atakuja hapa, lakini sio hapa, tunakwenda kwenye land of Exodus.
Go deeper. Ndio. Oh yes.
Ataniambia matarajio yake. Nimesikia tu kuambia matarajio uliokuwa expectations zako.
Amen.
Sitahitaji kuziombea.
Amen.
Lakini hivyo Biblia inasema Mungu anakuja, Ibrahim anakutana na Melkizedek.
Ndio.
Melkizedek alipomwona Ibrahim akamwambia hongera. Hebu nisomee hapo mstari wa 17 mpaka 23.
Mwanzo sura ile ya 14
14. Mstari wa 17 mpaka 23.
mstari wa 17 mpaka 23. Biblia inasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na
Alipofanya nini?
alipotoka.
Piga.
Alipotoka kumpiga. Unapokosa kufanya maamuzi ya kuto kushindana na ugumu wako, Mungu hawezi akasimama kwa ajili ya kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema Ibrahim alipotoka, Abraham by then alipotoka kupigana nani?
Kedorlaoma.
Anasemaje?
Na wale wafalme walikuwa pamoja naye. Mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe,
Akatoka kumlaki katika bonde la Shawe.
nalo ni bonde la mfalme.
Katika bonde la nini?
La mfalme.
Bonde la mfalme. Bonde la nini?
La mfalme.
Bonde lako liko wapi?
Jesus.
Utele wako uko wapi?
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Chochote unachokiamua leo kinatengenezwa future yako.
Ndio. Amen.
Chochote unachokiamua sasa hivi inatengeneza kesho yako.
Amen.
Hebu anza kuamua.
Amen.
Usilazimishwe, anza kuamua.
Amen.
Anasemaje?
Biblia inasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Akaleta mkate na divai. Na hicho ndicho ambacho nimemwomba prophet.
Ndio.
Kesho tutakuwa na mkate na divai.
Oh yes.
Biblia inasema mara baada ya Ibrahim kuonekana ana kushinda, yani yeye anajua nimeshinda.
Ndio. Ndio.
Anatembea kwa kushinda, sema amen.
Amen.
Lakini mfalme anamuona huyu mtu. Mfalme anamuona huyu mtu.
Ndio.
Sawa, anatembea kushinda, lakini kuna eneo amepungukiwa.
Aha.
Nini maana yake? Biblia inasema mfalme wa wapi? Wa Salemu, wa wapi?
Salem.
Aha, very good. Akamwambia, hebu sogea hapa. Akampa mkate na divai.
Ndio.
Na mkate tafsiri yake ni mwili wa Kristo. Divai ndio damu. Na hii ndio revelation tunaposema MADHABAHU YA KUTOLEA HUKUMU au madhabahu ya kutoka, lazima tuondoke nyuma ya ufunuo.
Ndio. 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 Oh yes.
Biblia inasema alipopokea mkate na divai, Ibrahim naye akashuka chini. Akamwambia, mimi sistahili hata kufungua kamba.
Ndio. Ndio.
Gitamu, come on.
Come on.
Kuondoka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, kwenye kusafiri kwake anakutana na Jesus nyuma ya sura ya Melkizedeki.
Ndio. Jesus.
Yohana Mbatizaji japokuwa alitangulia, lakini kumbuka hakuwa really yeye mkombozi.
Ndio. Ndio.
Wakati mkombozi anakuja, Yohana anaendelea kubatiza na yuko pale hajui chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyuma ya kutokujua, Yohana alichinjwa kichwa. Maana sikiliza, prophecy inasema na roho ya Eliya itamvaa mtu mmoja, na huyo ataburuza milima, ataleta adabu mahali popote.
Jesus. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipoulizwa, wewe ni yule Eliya au ni ile roho ya Eliya tuliyosoma? Akasema hapana, akachinjwa.
Ndio. Aya.
Unapokosa kujitambua unachinjwa.
Jesus.
Yesu alikuja akamwambia Yohana, inapaswa utimize hayo yote, mimi unapaswa unibatize.
Ndio. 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 Hey.
Yohana alikuwa kama Ibrahim.
Ndio.
Ibrahim akasema siwezi, mimi sistahili hata kufungua kamba ya viatu vyako.
Jesus.
Yohana alimwambia nini Jesus? The same.
Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Sikiliza.
Amen.
Yohana 3:16, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Ndio.
Anasema kila amwaminie, sio wote watakaomwamini, sio not compulsory.
Ndio. Jesus. Si lazima.
Hizi teaching ni kwa ajili yako tu, sio kwa wale nje.
Amen. Ndio.
Hatuhitaji watu wengi prophet, tunahitaji wana ambao watakaoleta mapinduzi duniani.
Ndio. Oh yes. Amen.
Mungu hajivunii kwa watu wengi.
Ndio.
Mungu anajivunia kwa mtu mmoja mwenye kuleta mapinduzi.
Jesus. Amen.
Huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Oh yes. Na uzima wa milele.
Yohana 1:12, Biblia inasema hivi, wote waliompokea wakafanyika kuwa,
Ndio. Aha. Watoto wa Mungu.
kufanyika kuwa wana ni process.
Ndio.
Kufanyika kuwa wana ni mchakato.
Ndio.
Unaweza ukazaliwa, unaweza kumpokea Yesu ukabaki kuwa mtoto, lakini hautakuwa mwana.
Jesus.
Mwana ni nani? Mwana ni yule ambaye anasafiri nyuma ya mapigo ya baba yake.
Ndio. Jesus.
Huyo ni mwana. Na Yesu alipokuja akasema, haya ninayoongea mimi si ya kwangu, bali ni yule alinituma Baba yangu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Na yoyote ambaye haniamini mimi, obviously hatamwamini Baba. Na yoyote ambaye,
Ndio. Ah. Oh, preach man of God.
haleluya. Kwa hiyo ili uweze kufanyika madhabahu ya kutolea hukumu, unapaswa kujua au kuishi nyuma ya revelation.
Ndio. Oh yes.
Na revelation peke yake ndio inakufanya wewe uamuliwe mtu wa kiwango gani duniani.
Ndio.
Biblia inasema wote wakafanyika kuwa wana.
Ndio.
Na kwenye Ufunuo 5:10 inasemaje?
Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 10 inasema, Biblia inasema ukawafanya kuwa ufalme
10 inasemaje? Ukawafanya kuwa ufalme.
na makuhani.
Ufalme. Ukawafanya kuwa madhabahu ambayo inaamua na makuhani ambao kwa Mungu wetu.
Ndio. Kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Oh, yeah, nao wanamiliki angani, sio?
Hapana. Juu ya nchi.
Nao wanamiliki kule mbinguni, sio?
Hapana.
Sina injili ya kukwambia au neno la Mungu kukwambia urithi mbingu kesho. Nataka nikwambie, unapoweza kufanikiwa kuzijua kanuni, dhambi hautaifanya kamwe.
Ndio. Ndio.
Walioshinda na kanuni, dhambi inakuwa mbali. Wao wanashughulika na principles za Mungu aliye hai.
Jesus. Amen.
Mungu anahitaji kizazi ambacho kiko busy, kinachokimbizana na principles zake.
Ndio.
Na Biblia inasema wote waliofanyika kuwa wana wakafanyika kuwa makuhani, wakafanyika kuwa watawala.
Ndio. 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 Ndio.
Huwezi kufanyika kuwa mtawala kama hujafanyika kuwa mwana.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaangalia Ibrahim alipofanyika kuwa mwana akapewa vyote.
Jesus. Ndio.
Biblia inasema mlango wa 15 Mungu anasema na Ibrahim.
Ndio. Ndio.
Mlango wa 16
Ndio.
Inasema kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15,
Ehe. 24, 24.
Mwanzo 24 mstari wa 10, mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote vyote.
Ehe. Mstari wa kwanza. Ndio kusoma. Ehe. Biblia inasema kwanza mwenye miaka katika vitu vyote. Underline, pigia huo mstari.
Oh yes, vyote.
Katika vitu Katika vitu vyote, akiwa ameshiba umri.
Ndio, ndio.
Ibrahim ndio mtu wa kwanza alikuwa na benki yake binafsi. Ibrahim hakutokewa kwanza na Yesu hivyo hivyo.
Ndio.
Ibrahim alitokewa na Kristo baada ya maamuzi. Ndio tunampokea Jesus, ni sawa.
Ndio.
Swala kumpokea Yesu ni sawa na kukata tiketi ya kutoka hapo kwenda Dar es Salaam. Unayo tiketi, una uhakika kusafiri, lakini bado hujafika Dar es Salaam. Unahitaji gari kuondoe hapa kwenda Dar.
Ndio. Ndio.
Hiyo process ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ndipo tunasema ni sanctification. Ni ulimwengu wa utakaso, ulimwengu wa kujifunza, ulimwengu wa kudumu kwenye mafundisho.
Jesus. Ndio.
Lakini unapofika Dar es Salaam ni mahali pa hatima yako, panaitwa ulimwengu wa deliverance.
Oh yes.
Ulimwengu wa deliverance. Oh yes, somebody said amen. Ni ulimwengu sasa kufanya selection.
Amen. Ndio.
Nini uwe nacho, nini usiwe nacho. Ndio maana Paulo anamwambia mwanaye sasa Timotheo, anamwambia mwana, my son, my son, my son.
Ndio. Ndio.
Kabla hujafunguliwa fahamu zako, mimi lecturer wako, mimi mkufunzi wako, sikusema chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa sababu sasa hivi umefunguliwa fahamu zako, Mungu atakupa akili.
Ndio. Ndio. Jesus.
Timotheo mlango wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7 na wa 9, anasema Mungu atakupa akili. Kuna tofauti kabisa kati ya maarifa tuliyoacquire, tuliyopokea katika vyuo na maarifa ya Mungu aliye hai.
Ndio. Oh yes.
Kuna tofauti kabisa. Hapo ndipo tunapata ulimwengu tunaitwa ingenuity against retardation. Kuna elimu za kidunia ambazo hazileti matokeo chanya kwa wakati.
Jesus. Ndio. Ndio.
Unapoingia kufanyika kuwa mwana, unakuwa mtu wa mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Warumi sura ya 12 ule mstari wa pili anasema fanyikeni kuwa upya.
Ndio.
Transform your mind.
Ndio.
Hajasema Roho Mtakatifu atakusaidia kutransform your mind.
Ndio. Ndio.
Bali anasema wewe mwenyewe fanyika kubadilika kwa fahamu.
Ndio. Oh yes. Amen.
Mathayo sura ya 5 mlango wa 13.
Ndio.
Yesu anawaambia ninyi ni chumvi ya dunia.
Ndio.
Lakini mlango wa mstari wa 14, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13, anasema ninyi ni chumvi ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 14 anasema you are the light of the world.
Oh yes.
Maana nini kufanyika to become somebody?
Ndio.
Kunaamuliwa na mtu mwenyewe.
Ndio.
Kufanyika mtu fulani, mtu mwenye jina fulani, kunaamuliwa na mtu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Barriers zozote mbele yako
Ndio.
haziangushwi na prophecy kwanza.
Jesus.
Barriers zozote mbele yako zinaangushwa na revelation.
Ndio. Oh yes.
Ukuta kile kiwango mwisho wa macho yako anapofika ndio ukomo wa kufikia.
Ndio.
We should see beyond the level.
Oh yes.
Wakati wote anza kuona mbali zaidi.
Amen.
Haijalishi barriers ziko hapa, lakini ona kesho yako.
Amen. Ndio.
Mimi nilimwambia Mungu ya kwamba ninahitaji jina langu liingie kwenye kompyuta ya serikali ya Tanzania nikiwa bado kwenye umri mdogo, nikiwa bado watu na tafsiri ya kwamba huyu mtoto ni wa ajabu.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Nilisema siku moja jina langu litasoma kwenye kompyuta ya serikali, lakini nilimwambia mimi nitaishi kwenye nyumba za fahari, nitaendesha magari ya fahari, sio kwamba kwa miujiza, no.
Ndio. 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 Ndio.
Pale nilipoamua kusonga mbele, nilipoamua kujitia maarifa, ndipo vitu vya dunia nikapata navyo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Go deeper. Woo.
Vijana mpo, mabinti mpo, usiolewe kwa ajali, usioe kwa ajali.
Tupo. Tupo.
Oa kwa sababu unastahili kuoa.
Jesus.
Yes, olewa kwa sababu unastahili kuolewa. Olewa na mtu unastahili kuolewa naye. Hakuna Mungu hata kuambia majira yako ya kuoa yamewadia.
Ndio.
Acha uchizi namna hivi. Wakati unapohitaji kuoa au kuolewa, Ndipo Mungu anaanza kufanya jambo jipya. Anza kuchukua hatua pale mara moja.
Amen. Oh yes.
Woo!
Ah.
Haleluya.
Yeah.
Ninamshangaa yule mama aliyetoka na damu miaka 12.
Ndio.
Jamani, alikaa mahali pamoja.
Ndio.
Na sio kama Mungu alikuwa hayupo.
Ndio.
Sio kama Mungu alikuwa amejificha. Sio kama Mungu alikuwa safari.
Ndio. Ndio.
Mungu alimwangalia akasema, pale utakapoanza kutia ufahamu akilini mwako, mimi Mungu nitainuka.
Oh yes. Ndio.
Alipoanza kutia ufahamu wake, Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 28, mwanamke aliposikia, namba 2 aliwaza,
Oho. Ndio. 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 Endelea baba.
Namba 3 akafikiri, namba 4 akachukua hatua, namba 5 akaakti, namba 5 akatenda.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo muujiza wake wa uponyaji ulipofanyika.
Ndio. Oh yes.
Nikiwatazama katika spiritual realm, hakuna mtu aliyorogwa hapa, bali uwezo wa kuzungusha mambo na kufanikiwa ndio uliofichwa ndani yao.
Ndio. Jesus.
Anza kufungua blanket.
I open it.
Prayer zako ni za kawaida, lakini zina nguvu katika ulimwengu wa roho.
Amen. Fire.
Prophet akisema leo tuje church, you just come.
Ndio.
Kwa sababu unapokuja kwa church ndipo unatengeneza principle, yani acceleration ya kufikia destiny zako.
Ndio. Oh yes.
Sisi ni leaders, sisi ni viongozi, lakini sikulazimishi wewe ufanikiwe, sikulazimishi wewe uponywe.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio mwenye uhitaji. Nini hamunielewi nikisema hivi?
Ndio.
Biblia inasema hivi jamani, God doesn't, Mungu haja criticize my physicians, madaktari.
Ndio.
Sikiliza, tusiwe wajinga kiasi hicho.
Ndio.
Unajisikia tumbo linaumwa, nenda kamconsult daktari.
Ndio.
Nenda pale kama daktari alivyo, anatumia vifaa vya kibiolojia.
Ndio.
Hawezi sema wewe unaumwa akapredict, anasema unaumwa kichwa. Ni lazima atatumia vifaa akupime ndio akupe matokeo ya kwamba wewe unaumwa nini.
Ndio. Ndio.
Mbona majibu mepesi tu? Mbona majibu mepesi tu?
Ndio.
Yule mtu aliyokaa kwenye kisima cha nini pale? Eti anaulizwa ni nini hapa?
Ndio.
Anaambia malaika anashuka hapo anatibua, hakuna kuna. Yesu ananiambia ungekuwa wewe ukipiga makofi. Na ndivyo ilivyo, I'm telling you.
Oh yes.
Nahitaji taifa ambalo litakafika kiwango kila mmoja anafikia destiny yenye furaha.
Ndio. Amen.
Unajua tukiishi kwenye principle, prophet, taifa litakuwa na amani.
Ndio. Amen.
Taifa litakuwa na shangwe.
Amen.
Taifa litakuwa na matumaini.
Amen.
Kuna mambo ambayo hulazimishi wewe.
Ndio.
Mungu hakulazimishi kufanya maamuzi yoyote.
Ndio.
Nini kinachosemwa ni hivi. Yesu akiwa na wanafunzi wake,
Ndio.
akiwa kwenye ile darasa nzuri sana, akawaambia, ninyi mmejaliwa, sema mmejaliwa
Mmejaliwa
kuzijua siri za ufalme.
kuzijua siri za ufalme.
Ni vile kwa sababu mmekuwa na mimi mwalimu ndio maana mmejaliwa. Walio nje huku hawatazijua hizi siri, maanake wale ambao hawajanipokea mimi hawatazijua hizi siri.
Ndio.
Kumbe kuna kumpokea Jesus na kufanyika ndani ya kanuni ya mafundisho. Kwa sababu kwa kuwa ninyi mmeishi na mimi kwa muda mrefu, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme.
Ndio.
Walio nje hawawezi kuzijua.
Ndio.
Vitu vimefungwa ni kwa sababu nyuma ya siri. Marko 4:11 anasema mmejaliwa kuzijua siri. Haleluya. Luka 19 ule mstari wa 41 mpaka 44, Yesu anaulilia mji.
Ndio.
Hebu Yesu anamlilia mtu hapa. Si kwa sababu umevamiwa na mapepo.
Ndio.
Kukandamizwa kwa mapepo si kwamba Yesu ameruhusu mlango. Wachawi hawana kitu.
Ndio.
Hebu kila mmoja toe hicho kitu. Mchawi hakuwezi. Wewe kama umempokea Jesus, you need to be transformed.
Ndio. Ndio.
Na swala kuwa transformed ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Amua kuondoka kwenye mlima, anza kushepu mlima taratibu.
Oh, yes.
Haijalishi kwa nguvu kidogo.
Oh, yes.
Lakini the way unapozidi kuchimba mlima kidogo kidogo, kesho utaumaliza mlima.
Ndio.
Watu wanaona utachelewa, Lakini anza kuchimba taratibu, kesho utaumaliza huu mlima na kesho utaishi kwenye tambarare.
Amen. Ndio. Ndio.
Somebody say amen.
Amen.
Biblia inasema Jesus anawaambia mmejaliwa kuzijua hizi siri za ufalme.
Ndio.
Walio nje ni shida, hawawezi, wanaishi kama watu wasiofaa, watu wasiokuwa na mwendo, watu wasiokuwa na maamuzi sahihi.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, nguvu ya ufunuo peke yake ndio itakufanya wewe ufikie ndoto zako.
Oh, yes.
Tunaposema madhabahu ya kutolea hukumu, haimaanishi eneo sasa.
Ndio.
Madhabahu ya kutolea hukumu ni wewe.
Jesus.
Ukisema sitaki, hakuna anayepinga mwingine. Ukisema nataka, hakuna mtu mwingine atakayepinga. Mungu anategemea sana kusikia kauli ya mtu ambaye imekuwa thabiti.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kuwa na hiyo nguvu ya revelation.
I receive.
Yesu anaulilia mji, anasema right, kama ungelijua ule mji, jiweke wewe jina lako.
Ndio. Ndio. Jesus.
Right, kama ungelijua ya kupasaye mafanikio majira haya, usingefanya upuuzi huu, usingeuchezea muda huu, usingecheza na majira haya, usingechezea nafasi uliyokuwa nao, usingechezea fursa ulionao.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa kuwa limefungwa mbele yako, ndio maana unakuwa mtu kama hivyo ulivyo. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 29 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakati mwingine, sikiliza, giza linapaswa lije mbele yako ili udhihirishe ulimwengu wa ufunuo uliokuwa nao.
Ndio. Oh yes.
Wakati mwingine matatizo lazima yaje mbele yako ili kupitia ufunuo uliokuwa nao uweze kufanya, uweze kuoperate kwenye haya matatizo, na dunia ishangae ya kwamba katikati ya mambo magumu huyo mtu anaishi.
Ndio. Oh yes.
Anasemaje Job chapter number?
Biblia inasema hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake,
Nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake,
kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa,
kama nilivyokuwa katika siku zangu za ukomaa.
hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Shangilia Bwana Yesu. Hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani Kwa hiyo Mungu anaishi na mtu mwenye kujua siri, mysteries.
Mwangu.
Mafanikio yako yako nyuma ya siri.
Ndio.
Nitakwambia, kila aliyoishi kwenye siri ni mtu alifanikiwa.
Amen.
Haijalishi amechagua ulimwengu gani.
Ndio.
Ulimwengu wa giza wana siri zao, na ulimwengu wa nuru wana siri zao.
Ndio. Ndio.
Wewe wala uhitaji kuona huyu kwa nini amefanikiwa, anayo siri yake.
Ndio. Ndio.
Unachopaswa wewe ni kusimama na kuishi kwenye principle nyuma ya siri ya hicho ulichokichagua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unapofanikiwa kujua siri, unafanyika mtu asiyowezwa.
Ndio. Oh yes.
Wengi leo wakati mwingine tuna prophet, wengi leo tunalihubiri neno lakini hatuna revelation nalo.
Ndio. Ndio.
Wengi leo tunafungua makanisa lakini hatuna revelation na churches. Na ndio maana makanisa yanafika mahali na stuck, ni kwa sababu kuhani yeye alipata tu passion, hakuwa na revelation. Kumbukeni nilisema lazima namba moja ukuwe na revelation, namba mbili lazima uwe na mission, namba tatu ukuwe na passion. Unaweza ukiruka hatua moja, ukajump hatua moja, unafanyika mtu ambaye anazunguka mahali hapa kwa muda mrefu.
Ndio. Jesus.
Praise God.
Amen.
Tunalifundisha hapo lihubiri neno ambalo hatuna ufunuo nao. Tunaliomba neno ambalo hatuna ufunuo nao. Mungu anahitaji kuona uzao wenye kushinda. Mhubiri sura 10 mstari wa 15. Biblia inasema hadithi za wapumbavu zinachosha kila moja.
Ndio.
Kila mmoja, maana hawaijui njia ya kuendea
mji.
Zinachosha hizo akili. Hawazijui.
Ndio.
Lakini sio wewe katika jina la Yesu.
I receive.
From today.
Amen.
From today.
Ndio.
Yes.
Kwa anointing ambayo Mungu ameniachia hapa.
Ndio.
Ninazifungua kodi ambazo zimefungwa.
I receive.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 16.
Oh, yes.
Particularly ule mstari wa 19.
Ndio.
Biblia inasema Jesus, sema yote Jesus.
Jesus.
Yesu anaishi na watoto wenye shauku, passion ya kujua.
Ndio.
Ukitaka mafanikio, kuwa na passion ya kujua mafanikio.
Amen.
You want to be a king, amen? You should have an element of being a king.
Amen.
Amen? You want to be a political leader.
Amen. Ndio.
You should be full of with the element of, come on.
Oh yes.
Nimetaja andiko gani?
Mathayo 16:19.
Particularly,
19.
wow, hebu nisomee hapa. Anza, ngoja kwanza, anza 16 mpaka 19, haraka haraka, msomaji wangu.
Biblia inasema. Biblia inasema akawaambia,
Akawaambia, manake ni hivi, ngoja nisimulie kidogo prophet. Akawaambia kwenye ule mjadala wao, alipowakuta huko 12 akawaambia, nisikilizeni vizuri, akawaambia
ndio. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
ni hivi kwamba huku mnakotembea tembea, manake Yesu alikuwa akiwapa uhuru wanafunzi wake.
Ndio.
Walikuwa wakienda kufanya business, walikuwa wakienda kufanya mikutano, walikuwa wakigombea hata vile kwenye vyama na kadhalika, lakini aliwatuma huku na kule.
Ndio.
Kwenye Luka sura ya 10 pia aliwatuma wanabiashara wake waende wakaseme tu habari njema za kingdom.
Yes.
Ndio.
Hakuwaambia nendeni mkasema habari zangu, aliwaambia nendeni mkasema habari za kingdom of God.
Ndio.
Akawaambia wakasema habari za kingdom of God.
Amen.
Hakusema nendeni mkasema habari za mimi Yesu Kristo.
Ndio.
Yes.
Biblia inasema hivyo, watu wananinena mimi ni nani huko mnakozunguka.
Ndio.
Yesu anapima capability ya kwako.
Amen.
Yesu anapima ule uwezo, capacity uliokuwa nao.
Jesus.
Yesu anapima ile competence uliokuwa nayo, ili kwamba utakapokuwa impeached, utakapojaribiwa, je, utamwacha?
Ndio. Ndio.
Je, utakimbia?
Yes.
Anasema watu wanasema mimi ni nani?
Ndio.
Yohana, watu wanasema ni nani? Yohana walikuwa na elimu kubwa sana.
Ndio.
Yakobo alikuwa na elimu kubwa sana ya chuo.
Ndio.
Yakobo, watu wanasema mimi ni nani huko? Yakobo anasema anafungua
Ndio.
Yes.
Aha.
Wewe ni Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So I really like that. Anasema hivi, no research, no right to speak.
Ndio.
Nao ndo wasomi walivyo.
Ndio.
Anasema John, watu wanasema mimi ni nani?
Ndio.
John anatafuta encyclopedia, historical books, anafunua, anasema watu wanakusema wewe ni yule Eliya ametabiriwa.
Ndio.
Just imagine. Yakobo anasema naye anafungua mabooks yake, watu wanasema yule ni mtu aliyetabiriwa fulani fulani.
Aha.
Ndio.
Akaja mtu mmoja ambaye alikuwa hajawahi kwenda shule kabisa.
Yes.
Ndio.
Alikuwa ni mvuvi wa samaki.
Ndio.
Yeye alizoea kula bangi wakati wote, alifuga rasta siku nyingi.
Ndio. Ndio. Aha.
Jesus wakati anauliza swali hili, yule mvuta bangi aliyochanganyikiwa na moshi wa bangi alikuwa akinyosha kidole hivi katika ile darasa, ananyosha hivi, lakini Yesu anafanya kama hamuoni.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati mwingine unapopita kwenye majaribu, Jesus anakufanya kama hakuoni.
Woo! Aha.
Lakini sikiliza, unapopata chance moja ukakosa kuitumia ni ngumu sana.
Hey. Ndio.
You will never prevail to be somebody.
Jesus.
Ni mpaka utakapoweza kuitumia hiyo nafasi.
Aha. Ndio.
Wow.
Kwa hiyo mtu anaitwa Petro.
Oh yes.
Petro ananyosha hivi, anamwacha jamaa, ananyosha, anapiga mpaka dawati, dan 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 dan.
Ndio. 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 Ndio.
Hey, watu wanasema mimi ni nani?
Aha.
Jesus, rafiki yangu ananiambia eti
Hey.
Hey.
sikiliza, Yesu anacheka kule mbinguni, anasema leo unafundisha habari ya ajabu.
Hey. Amen.
Ndio.
Yesu amevaa ile kanzu yake na taklist yake, anatembea.
Ndio. Ndio.
Unajua lecturer tulivyo, anasema kama tuone, tunaangalia wanafunzi mbele mbele, hatuwachagui haraka, tunawatafuta watu ambao wanaojibu na research, watupe majibu walio sahihi.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Somebody say amen.
Ah.
Amen.
Petro wakati anaendelea kupiga piga meza,
Patoria
Ndio.
Yesu kama amemuona kama amuoni,
Aha.
Ndio.
lakini anamuona.
Ndio.
Wakati mwingine unapita kwenye tatizo, Yesu sio kama kuone, anakuona kabisa.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Anahitaji upate tafsiri ya tatizo unalopitia.
Oh yes. Jesus.
Hey.
Yesu anataka upate tafsiri ya problem ulionao.
Katoria
Ndio.
Yesu anataka upate tafsiri ya tatizo ulionao.
Ndio.
Inawezekana wewe ni mbishi, inawezekana wewe ni kaidi, inawezekana wewe unajijua sana kujua mambo.
Aha. Aha. Aha.
Yesu anakuacha hapo.
Ndio.
Petro anaendelea, come on, come on.
Ah. Come on.
Hey, anaendelea.
Yee.
Jesus akasema ngoja tu nimtupie Taulo huyo jamaa.
Ndio.
Alipotupia taulo akasema, come on people.
Ehe. Eh. Come on.
Kwanza prophet alisimama yule Petro.
Ndio.
Ah, wow. Akasimama cheupe chukua, na hii ndio ufalme wa Mungu.
Ndio.
Najipatanisha.
Amen.
Najipatanisha.
Akasimama Petro akanyosha kidogo hivi, akatulia kidogo, akatikisa kichwa.
Ndio. Eh. Ndio.
Unahitaji kuwa na maamuzi sahihi na majibu yaliyo sahihi.
Eh. Eh.
Wakati huu ukiuhepa mwangwi, unaweza kutoa majibu yasiyo sahihi au ukatoa jibu lililo sahihi kwa sababu hujaweza kupambana na mwangwi, unaonekana ni mbaya.
Ndio. Aha. Ndio. Revelation.
Akasheki na akanodi nini shingo yake, akatikisa na zile rasta, akatulia kwanza, akajibu vipi?
Ndio. Aha.
Mstari wa 18.
Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema,
Ehe. Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo.
ehe, ay, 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 ay.
Ha!
Oh, power.
Hasata ya mashata. Wewe ndiwe Kristo.
Umeona, wasomi wamejibu kwa research zao, wasomi wamejibu kwa perception zao, lakini Petro anajibu through revelation.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Na hicho ndicho nataka nikiachie leo hapa.
I receive.
Ufunuo ni mkono wa kufikia destiny yako.
I receive.
Kabla hujaomba chochote, omba revelation.
Amen.
Oh yes.
Kabla hujaomba gari ulionayo, omba revelation.
Oh yes.
Kabla hujaomba nyumba ulionayo, omba ufunuo.
Oh yes.
Petro akasema wewe ndio Kristo.
Ndio.
Wewe ndiwe Kristo.
Jesus akaingiza mikono mifukoni na ile kanzu yake, akasema sijawahi kusikia majibu yalikuwa straight, yaliyonyoka, majibu ambayo hayana kona kona.
Aha. Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtu si mvuta bangi huyu, anamjibu nini?
Ndio.
Anamwambiaje?
Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Ehe. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu hakikukufunulia hili.
kwa kuwa hizi bangi zako hazikukufunulia, wala rasta zako hazikukufunulia, bali ni nini?
Ah! Hey! Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Baba yangu aliye mbinguni.
Oh yes.
Ehe.
Nami nakwambia.
Sikiliza.
Ah! Woo!
Sitaki uende kwanza. Milango yako iliyofungwa mbele yako inahitaji mkono ambao ni revelation.
Ndio. Oh yes.
Mungu ashughulike na watu wapumbavu.
Ndio.
Mungu anashughulika na watu waliotulia sehemu.
Oh yes.
Mungu anashughulika na watu wenye kutafuta ufunuo.
Ndio.
Lazima my daughter ujue shida yako kwanza.
Aha.
Kabla hujaijua shida yako, Mungu asemi kamwe.
Jesus.
Am I talking to somebody?
Oh yes.
Mnanielewa vizuri?
Oh yes.
Mnanielewa vizuri?
Oh yes.
Taaluma na elimu zetu ni nzuri sana.
Ndio.
Ni nzuri sana kutafuta taaluma zetu, elimu tulizo nazo.
Ndio. Ndio.
Profesa.
Lakini nataka niseme jambo moja.
Ndio.
Profesa.
Jambo la msingi kwenye maisha yako ni kwanza kupata picha au tafsiri halisi ya picha unayoiona mbele yako.
Ndio. Oh yes.
Ukikosa kupata tafsiri ya picha iliyo mbele yako, Mungu hatakusaidia hapo.
Ndio. Jesus. Prophesy.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kufanikiwa hulazimishwi, bali mafanikio yanakuhitaji wewe kuamua.
Ndio. Amen.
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 Ile nguvu ya decision yako ndio upana, hiyo diameter.
Ndio.
Amen.
Oh yes.
Ule ukubwa wa kumiliki kwako.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Anza kujenga picture kwanza ya mafanikio yako.
Oh yes.
Ona nini unataka kukifanya.
Oh yes.
Adui ni mpumbavu, wajibu wake, kazi yake kubwa ni kufuta picha unayoona.
Ndio.
Unapodumu kwenye revelation, Petro anaambiwa sio wewe Petro, bali Baba yangu wa mbinguni amekupa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, kwanza baada ya kupata revelation unapata key.
Aha. Ndio.
Na hiyo key ambayo ndio iliporwa kwenye Mwanzo mlango wa 3.
Ndio.
Hiyo key iliporwa na yule adui shetani.
Ndio.
Ili alipopora hiyo key, mwanamke na mwanadamu na mwanaume wakawa ni watu wasiofahamika kwenye maisha.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakati mwingine unapingana picha unaiona, sio kwa sababu mashetani yamekoroga, sio kwa sababu wachawi wamekukalia vikao.
Aha. Ndio. Ndio.
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na wala
Ndio. Ndio.
Chukua maovu yao.
Ndio.
Yesu amekuja amemaliza.
Oh, yes.
Anakuhitaji uwezo wa kumiliki na kutawala.
Ndio.
Umewekwa mikononi mwako.
Ndio.
Prophesy.
God power.
Imewekwa mikononi mwako.
Woo.
Somebody say amen.
Amen.
Imewekwa mikononi mwako.
Sikiliza, kwa kuwa Petro umejibu
Ndio.
Kuna jambo limewekwa mikononi mwako.
vizuri. Kwa kuwa Petro umejibu vizuri.
Lipo. Lipo.
Amen.
Sasa ni hivi, mimi ni Kristo niliyopewa mamlaka, niliyopewa key, key ambazo hakuna mbingu itakayezuia, hakuna chini kutakapozuia, hakuna mapepo itakayezuia.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Aha. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo ninakupa ufunguo na malango ya kuzimu hayataweza, maana juu yako najenga madhabahu, madhabahu ya hukumu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Ah. Jesus.
So tunaposema an altar of judgment inatambuliwa nyuma ya ufahamu na ufunuo.
Ndio.
Pale Petro alipofahamu, pale Petro alipopokea revelation, akasema Petro, juu yako nalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatakuweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini haiishii hapa, ninakupa ufunguo.
Jesus. Ndio. Ndio.
Nataka I wanna speak something spiritually.
Oh yes.
Nakupa ufunguo na chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa.
Oh yes. Oh yes. Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Prophesy.
Kila mmoja ana ulimwengu wake, ana lango lake la kuzimu, na kila mmoja ana lango lake la mbinguni.
Oh yes. Ndio.
Unapaswa kulijua lango lako la kuzimu ni lipi linalokusumbua.
Jesus.
Petro alijibiwa ya kwamba ni hivi, nimekupa ufunguo ili malango ya kuzimu yafunge.
Ndio. Aha. Wow.
Swala la kufunga malango ya kuzimu hayana Yesu.
Jesus. Ah ah.
Yesu akamaliza akasema, my dad, my dad, kazi ulionipa nimeimaliza.
Ah. Ndio.
Lakini anakuja mkuu wa ulimwengu huu, yeye hana kitu kwangu.
Imekwisha. Ndio. Ndio.
Hakusema hana kitu kwa Yohana, hakusema hana kitu kwa Yakobo, hakusema hana kitu kwa Prophet Luo, hana kitu kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake nini? Tafsiri yake, Mungu alipokuzaa, Mungu alipokutengeneza, Mungu alipokupa revelation, Mungu alipokupa siri, amekuumba ukiwa loaded.
Ndio. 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 Jesus. Umejaa.
I don't know kama ningeweza kudemonstrate, lakini ninyi ni wanafunzi wazuri, mjipigie makofi.
Ndio. Amen.
Prophet Ongera, una wanafunzi wazuri sana.
Amen.
I don't know. Hebu nipe glass haraka na chupa ya maji. Nataka nieleze hapa ili mnielewe. Yaani hivi Mungu amekufanya, yani Mungu anapokuona sasa hivi, you are loaded. You are loaded. Ndani yako kuna mafanikio, kuna uzima, kuna blessing, kuna everything. Swala la wewe kutumia chumba cha mafanikio hakina chini ya Mungu, kiko kwako.
Ndio.
Sasa hivi you have to decide, nataka nifungue chumba cha baraka ya uzima.
Oh yes.
You open it.
Ndio.
Amen. And then unapata ile healthier blessing.
Amen.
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 Unaishi tu kwenye healthier blessing.
Aha.
Oh, come on. Then unakwenda, thank you ma'am. Unakwenda unasema nataka nifungue chumba cha uchumi, financial room.
Ndio.
Unafungua, unatembea. You walk, unakwenda.
Oh yes.
Somebody say amen. Unamaliza.
Ndio.
Mimi prophet nikiwa hapa nasema sasa, Mungu nataka nifungue chumba cha prophecy, cha unabii.
Ndio.
Nafungua naanza kutembea kwenye prophetic realm.
Ndio.
Sio Mungu ananilazimisha. Wala hakuna meditation. Unapomeditate vitu haviko hivyo, wakati mwingine matatizo na milima inayokusonga ndivyo utakapokuwa unaingiliwa.
Ndio.
So Mungu ni hivi, kila mmoja Mungu amemtengeneza akiwa hivi.
Ndio.
You are loaded, say I'm loaded.
I'm loaded.
Praise God.
Amen.
Mungu amekufanya duniani leo unaishi, wewe ni potential.
Ndio.
Wewe ni mgodi unaoishi.
Ndio.
Wewe ni mgodi unaotembea.
Ndio.
Ndio maana katika creation kwenye author yake namba 1, ukisoma vizuri Bible inasema kwenye chapter number 2 Ile Genesis ule mstari wa 5 anasema Mungu alitengeneza vitu vingi kwenye ile bustani.
Ndio.
Aliweka madini ya kila namna, mito minne iliyojaa maji safi na viumbe vya kila namna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtu anahitaji kuvitawala hivi vitu ni mtu, a person like you.
Ndio.
Na ndio maana Mungu alipomuumba huyu mwanadamu akamfanya kuwa nafsi iliyo hai.
Ndio. Ndio.
CV yako namba moja sio jumba ulionalo, sio ndoa ulionayo.
Ndio. Ndio.
CV yako namba moja sio biashara unaitaka sasa.
Ndio.
CV yako namba moja ni nafsi iliyo hai, a living soul.
Jesus.
CV yako namba mbili ni duties au responsibilities.
Ndio.
Alipomweka kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema ailime na kuitunza. Maana alimjenga huyo mtu akiwa loaded.
Ndio.
Sasa kila kiwango unapozidi kutumika kwenye kingdom of God, amen.
Amen.
Mungu hataki turudi kwake kwenye kingdom ya mbinguni tukiwa loaded.
Ndio.
Mungu anataka turudi tukiwa empty.
Ndio.
Holy Spirit, open the mind of somebody here.
Speak.
Oh yes.
I don't know, kuna mtu ananifuata vizuri.
Tunakuelewa nabii.
Mungu alituumba tukiwa loaded.
Ndio.
Nani anaamini kwanza hivyo kwanza?
Wow.
Yaani you are real potential. Amen.
Amen.
Haijalishi baba yako amefariki, mama amefariki.
Ndio.
Mungu hana kazi na watu waliofariki, waliondoka duniani.
Oh yes.
Mungu ana kazi na wewe.
I receive.
Jesus.
Hey! That's my word.
So you are loaded. Lakini Mungu hataki uende ukiwa hivi.
Ndio.
The way unapozidi kupata revelation, unapozidi kufungua chumba cha mafanikio,
Ndio. Ndio.
Oh yes.
unatumia blessing.
Oh yes.
Unapofungua chumba cha baraka, nitajieni baraka ya nini?
Ya ndoa,
Unatumia blessing. Unakwenda kwenye baraka za nini kanisa?
kazi,
Kazi. Unatumia blessing. Tena ni nini?
biashara,
Biashara. Unakwenda. Ni nini?
afya,
Unakwenda. Ni nini?
elimu,
Unakwenda. Ni nini tena?
huduma.
Unakwenda. Mungu anataka uende ukiwa hivi kwake.
Oh yes.
Sasa nisikilize, why?
Ndio.
Mungu anataka chombo chake.
Ndio.
You are an instrument of God.
Oh yes.
God created you, amen? With loaded materials.
Amen. Ndio.
Lakini Mungu hakuhitaji wewe uende ukiwa loaded materials. Mungu anakuhitaji uende ukiwa empty.
Material.
Die empty.
Jesus.
Die empty.
Empty.
Die empty.
Empty.
Maana nini? Yesu alipokuja alikuwa loaded.
Ndio. Ndio.
Alikuwa loaded.
Ndio.
Namba moja, alikuja kutafuta kodi iliyoibiwa na mama yake.
Ndio.
Kodi iliyoporwa kwa baba yake.
Ndio.
Baba yake japokuwa alikula tunda la mti wa katikati, akaishi miaka 930.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akasema no way out.
Aha.
Namba moja, I have an assignment.
Ndio.
Mimi ninayo assignment.
Ndio.
Nimeletwa nikiwa loaded.
Oh yes.
Hallelujah. Let me tell you this.
Ah, ya.
Luka mlango wa pili.
Ndio.
Yesu alipozaliwa tu, alipokuwa bado chali, akiwa bado chali,
Aha. Chali mdogo. Ah.
siku ya 8 akafanyiwa circumcision.
Ndio. Toala.
Manake akaokoka.
Ndio.
Revelation.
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 Ibrahimu aliambiwa, Ibrahimu alitahiriwa na Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Anasema kizazi chako baada ya siku ya 8 kitahiriwe.
Ndio.
Yesu akaokoka siku ya 8.
Ndio.
Wow.
Lakini kuna siku ambayo walipaswa wapelekwe kwenye altar.
Yes.
Ndio.
Biblia yangu inaniambia akapelekwa kwenye altar.
Aha. Ndio.
Alipofika pale akadumu akabaki kwenye altar.
Ndio.
Baba yake na mama yake, Mzee Yusuf na nani na Mariam, walipoondoka wakamwacha, wakamsahau.
Ndio.
Mtu mwenye assignment anaangalia majira aliyokuwa nayo, anaangalia muda aliyokuwa nao, anaitazama fursa aliyokuwa nayo, anatumia nafasi mara moja aliyoipata.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ile story anasema Yusufu alinisimulia mimi, akaniambia tulipokwenda kumtafuta yule rafiki yako, Jibu aliyotupa lilikuwa la kikatili sana.
Ndio.
Akasema, hamkujua kwamba ilinipasa niwepo nyumbani kwa baba yangu?
Bani mwa baba yangu. Woo!
I am loaded for the kingdom of God. I'm not loaded for the fleshly world. I am loaded for the kingdom of God.
Jesus.
You are loaded for the kingdom of God. But you're supposed to go heavenly while you are in empty way.
Yes. Oh, yes.
You are in empty situation.
Oh, yes.
You are in empty vessel.
Oh, yes. Aha. Woo.
Hallelujah.
Amen.
Are you there?
I'm there, man of God.
Hallelujah. And let me tell you this. Jesus, Jesus, ikafika mahali, I don't know why am I talking to you always.
Ndio. Ndio. Hey, hey, hey.
I prophesy.
Professor. Aha. Loketi.
Jesus akiwa full loaded, akiwa full loaded, Alipokwenda kukutana na mtu anaitwa Yohana, yes, lazima mtu akutangulia mbele yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Haijalishi ana mapungufu kiasi gani, huyu ni way forward for your success.
Ndio. Jesus.
You need some people, amen, to be connected for your further destiny.
Oh yes. Oh yes.
You need people. Unahitaji watu.
Ndio.
Jesus akaenda akasema, nibatize, timiza mambo yote.
Ndio. Ndio.
While he is loaded. Alipoondoka pale, my Bible inasema, Luka sura ya 4, Biblia inasema, sikiliza, Luka chapter number 4 verse 1 mpaka 10, utanisomea mistari michache, ngoja ni elaborate kwanza.
Ndio. Ndio.
Alipochukuliwa anasema kajazwa Roho Mtakatifu, maanake akaanza kutumia ile nafasi ya revelation.
Ndio.
Nikasema unapokuwa na revelation unahitaji mission.
Ndio.
Namba tatu nikasema nini? Passion, shauku.
Ndio.
Yesu akaona shauku kuniokoa mimi ambaye mianzo ya dunia nilikamatwa na yule mpumbavu, niliwezwa na yule mjinga kupitia mababa.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Yesu anasema kuna prophet hapa, na mara baada ya hapo Biblia inasema hivi, alipojazwa Roho Mtakatifu akaongozwa kwenda nyikani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ameongozwa kwenda nyikani. Baba yake aliyefanya kosa, aliyoibiwa, aliyeporwa key, aliishi miaka 930.
Ndio. Ndio. Jesus.
Yeye anasema haina shida, mimi I am loaded.
Aha.
Namba moja, ninaiconsume kwanza miaka 30 aliishi baba yangu, miaka 30 ya upumbavu naimaliza kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akapunguza kile kikombe, akaimaliza, akaelekea jangwani. Alipofika jangwani, yule mpumbavu, semeni mpumbavu, akaja kwa image ile ile aliyokuja kwenye Mwanzo mlango wa 3.
Mpumbavu. Ndio. Ndio.
Biblia inasema Mwanzo mlango wa 3 akaja kwa sura ya serpent, akapora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaja kwenye Luka sura ya 4 kwa image ile ile, Jesus akiwa amefasti miaka 40.
Ndio. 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 Ndio.
Maanake tafsiri yake akaamua tena kuimeza miaka 400 ya wana wa Israeli, ya babu zake waliokuwa utumwani miaka 400 kwa siku 40.
Ndio. Ndio. Jesus. Wow. Jesus. Yes. Woo! Jesus. Revelation. Whoa.
Akaimeza, akaimeza.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema yule mpumbavu akaja wakati Jesus amekuwa amechoka, wakati Jesus ana njaa, Jesus amekuwa loaded katika ufahamu, katika maarifa, katika uwezo, katika nguvu.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu ameshika jiwe, shetani akumpa jiwe.
Aha.
Nipe brother.
Ndio.
Yes, rafiki yangu. Yesu amechukua jiwe. Yesu anajua, yes, nina njaa, ninayo njaa, na mimi Mungu amenipa uwezo baba yangu wa kubadilisha miamba hii, milima hii, jiwe hili kuwa mkate.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati mwingine Wakati nasoma School of Miracle, miujiza ni chakula cha ministry.
Ndio.
Miujiza ni chakula cha huduma, lakini sio ulimwengu wetu wa kuishi nao muujiza.
Ndio.
Sisi ni source ya miujiza.
Oh yes.
Yesu angeweza badilisha ule mkate jiwe kwa mkate.
Ndio.
Akaangalia jiwe, akalitazama.
Ndio.
Yule mpumbavu akaja. Alipokuja akasema, wow, ikiwa wewe mwana wa Mungu waweza kuligeuza jiwe hili kuwa mkate.
Ndio.
Ameona njaa aliyokuwa nayo, ameona dhiki aliyokuwa nayo. Yesu akajua Kumbukumbu la Torati ambaye babu yake ambaye ni lecturer, ambaye ni Moses, aliambiwa na Mungu, ambie watu wako kwamba hao watu hawataishi kwa mikate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu.
Ndio. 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 Ah.
Yesu akamwambia, acha ujinga wako.
Ndio.
Imeandikwa. Na yeye aliambiwa kwamba alimwambia imeandikwa.
Ehe.
Na akamjibu imeandikwa.
Ndio.
Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Baba. Yohana 17 mstari wa 17.
Ndio.
Yesu anamuomba Mungu Baba yake.
Ndio.
Kazi ulionipa mimi kweli nimemaliza.
Ndio.
Lakini mimi naondoka.
Ndio.
Naliacha hili kundi.
Ndio.
Naliacha hili darasa.
Ndio.
Limekaa lina viranja wao.
Ndio.
Wanafaulu mitihani vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini Baba, mimi siombi watu hao watoe duniani.
Ndio.
Ninachokiomba mimi,
Ndio.
uwalinde
Jesus.
na ile kweli ambayo ndio neno lako.
Ndio. Oh yes.
Hakusema walinde na malaika wako.
Ndio.
Hakusema walinde na makerubi wako.
Ndio.
Uwalinde na ambayo ndio neno.
Kweli.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are highly favored.
Prophesy.
You are highly favored. Sikiliza. Naona machozi, some tears. Yaani umekuwa hivyo, naona kuna some machozi, machozi yana hivyo na
Prophesy.
Sasa ona, usilale, usilale. Yale machozi si machozi ya visasi. Ni machozi ya huruma kwamba kuna wakati ulikuwa unaonekana unakwenda kupotea. Lakini sasa hivi kuna machozi ya furaha yanakuja juu yako.
Amen.
Napokea machozi Masakaya.
Thank you, Holy Spirit. Ninachoambiwa, you have to be strong of good courage.
Kata.
Number one, trust yourself. Amini you can be somebody.
Prophetic word.
Jesus alipotoka pale akamaliza siku 40.
Ndio. Ndio.
Akamaliza 40
Days.
Akakamilisha. Akabakiwa na miaka 3 ambazo ni siku 3 za ufunguo wake kumshinda yule adui kaburini.
Jesus.
Sasa nini?
Ndio.
Don't die old. Die empty.
Jesus.
Usife kwa sababu you are full. Hey.
Miaka
Kufa kwa sababu umetimiza yote ulioambiwa na Jehova.
Oh, yes.
Siku utakapolazwa, utakapokulaza mwili wako kaburini, hata mchwa, semeni mchwa.
Ndio. Mchwa.
Useme tunakula nini? Huyu mtu ni mtupu, tunakula nini?
Ndio.
Na Mungu anahitaji watu hawa.
Ndio. Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi nisikie.
Oh yes.
Tunahitaji kuwa na revelation.
Amen.
Daniel alishinda nyuma ya revelation.
Ndio.
Washindi wote mnaoona leo walishinda nyuma ya revelation.
Ndio. Ndio.
Wana wa Isakari walishinda nyuma ya revelation. Wana wa Rekabi, Yeremia 35 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema kitu kimoja. Wakati nabii Yeremia anakuja anamwambia Mungu, nitafutie watu watakaosimama Israeli ambao hao wataweza
Ndio.
Anamwambia nenda kwenye nyumba ya mzee Rekabi.
Ndio.
Nenda pale, alafu nenda na kileo.
Ndio.
Nenda na waini iliyo nzuri sana.
Ndio.
Wapelekee wale watoto wa Rekabi.
Ndio.
Waambie mimi Mungu nimekutuma wewe nabii, uende waambie wanywe hicho kileo.
Jesus.
Wanywe hicho kileo. Sikiliza, wana wa Rekabi hawajawahi kumwona Jesus.
Ndio. Ndio.
Wana wa Rekabi hawajawahi kumwona Mungu.
Ndio.
Lakini walimuona Mungu kwenye maisha ya baba zao.
Jesus.
Baba yao waliwaambia, maisha yenu yote mnayokuwa, kileo, pombe isiguse kwenye vinywa vyenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtakapooa waambie wake zenu ya kwamba kileo kisiguse kwenye nini?
Ndio.
Kwenye vinywa vyenu. Waambie na watoto wenu kileo kisiguse kwenye vinywa vyenu. Nabii aliondoka na upako mkubwa.
Ndio.
Akaenda pale kama alivyoelekezwa na Mungu.
Ndio.
Ya kwamba nimeambiwa na Mungu aliye hai, kunyweni hiyo pombe. Tena amewaficha room kabisa.
Ndio.
Kule chumbani watu wasiwaone.
Ndio.
Wana wa Rekabi.
Ndio.
Wana wa Rekabi.
Ndio.
Nyuma ya commitment.
Ndio.
Nyuma ya revelation iliyopora.
Ndio.
Wakasema baba yetu amesema tusinywe pombe.
Ndio.
Hakusema Yesu amesema.
Ndio. Revelation.
May you receive the power of understanding.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Jesus Christ.
Oh yes.
Baba amesema, hajasema Mungu.
Ndio.
Hajasema Mungu.
Ndio.
Why? Kwa sababu Rekabi alijitambua kwamba yeye ni madhabahu inaishi.
Ndio.
The living altar.
Ndio.
Mungu ametufanya sisi kuwa ni madhabahu. Na ndio maana mwili uliokuwa nao, wewe ni nyumba ya Mungu aliye hai.
Amen.
Ndani yako inakaa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndani yako kuna nafsi iliyo hai.
Ndio.
Mungu anajivunia na madhabahu inayotembea.
Ndio.
The walking altar.
Oh, yes.
Mungu anajivunia na madhabahu.
Ndio.
Unachopaswa kufanya ni kufanya alignment na Mungu wako.
Amen.
Fanya marekebisho.
Amen.
Haijalishi wapi ulishindwa.
Ndio.
Anza tengeneza, fanya njia zako zikae sawa.
Amen. Amen.
Na ndipo sasa utakapokwenda kufikia mazingira ya kutoa kila kitu ulicho nacho ili uende ukiwa mtupu kule kwa Baba.
Amen.
Alafu my brother, tukifika kule tunamwambia Kristo tena, usiwahi kufa sasa hivi.
Ndio.
Utapigwa miteke ya ajabu kule, kuna askari wakali sana.
Ndio.
Yesu hana shida na wewe kwenda kule. Jesus amesema imenipasa niende mimi kwanza kwenye kingdom of my father.
Ndio.
Na kwenda kuwajengea nyinyi mansion.
Ndio.
Si magorofa ya kijinga kijinga. Na kwenda kuwajengea ninyi mansions.
Ndio.
Ambaye ananesa hivi mpaka chini lakini hayaanguki. Naenda kuwajengea hizi mansion. Ninyi acheni kimbelembele cha kunifatafata. Acheni kuniimbia nyimbo zenu za tenzi. Naelekea mbinguni. Unakuja kufanya nini? Kwa sababu sasa hivi kuna watu wamekaa kule wanatengeneza miziga. Wanachanganya changanya zile zege. Zimekaa pale. Ukija pale unakamatishwa pale na hujajifunza namna ya kuchanganya zege. Kwa nini tusifike mahali tukaondoka hapa tukaenda Shilo tukatengeneza zege ya mahali pale kwanza?
Jesus.
Wakati huu tunamaliza vyote tulivyopewa.
Hey! Woo!
Ninamuona kuna malaika mmoja katili sana, lakini yuko upande wa Mungu aliye hai.
Amen.
Anasubiri wale wajinga wajinga wanasema dunia imenichosha, naelekea mbinguni. Na wengine mnaimbia nyimbo za kusema kule mbinguni kuna nyama, na ni uongo tu. Kule hamna nyama choma. Nyama choma kula kwanza hapa. Kula masamaki mazuri, kula mabaga mazuri, kunywa wewe, kula.
Ndio.
Jisifie mambo mazuri.
Ndio.
Hapa hapa duniani.
Ndio.
Unaondoka kwa sababu umemaliza vyote ulivyopewa na Yehova.
Oh yes.
Hamjasoma, anasema tukienda kule tutavalishwa taji ya uzima.
Ndio.
Maana ni hivi jamani, anayevalishwa taji ni yule aliyoshinda.
Ndio.
Aliyoshinda. Failure yoyote avalishwe taji. Aliyoshinda ndio anavalishwa. Unahitaji mambo muhimu. Nataka nimalize mambo hayo kwa sababu tuna siku ya kesho.
Amen.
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 How to receive revelation behind an altar of judgment. Namna ya kupokea ufunuo Nyuma ya madhabahu ya kutolea hukumu. Msomaji wangu nafikiri utakwenda spidi sana.
Amen.
Kitabu cha Isaya hapo usisome. Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema tazama na chipukizi limechipua sehemu fulani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na hii chipukizi limechipua lenyewe limekuwa loaded na roho ya wisdom, roho ya hekima, roho saba za Mungu zimeambatana na huyo mtu. Nimesema umezaliwa ukiwa loaded, ukiwa na spirit hizo saba, unayo nafasi ya kuzitumia. Kwa unachohitaji, namba moja, kuhitaji hiyo nguvu au uwezo wa kupokea hizo spirit. Amen.
Amen.
Waefeso 1 mstari wa 17, Paulo anasema na Waefeso, macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru, ili mjue ule mwito ambao Mungu Baba amewaitia.
Ndio.
Ninyi ambao naungana nyinyi leo, hakuna anayeweza kutubishwa kwa sababu ya kuokoka. Umeshakwisha kumpokea Yesu Kristo.
Ndio.
Unachohitaji wewe ni kuomba the spirit of revelation.
Amen.
So number one, namna gani unaweza kupokea hiyo spirit of revelation? Namba moja ni total sacrifice for the kingdom of God. Namba moja ni kujihatarisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lazima ili uweze kushinda, ili uweze kwenda mbele kule, namba moja jidhabihu, jihatarishe kwa ufalme wa Mungu. Biashara yako pasipo kujihatarisha hutaweza kutawala. Kazi ulionayo pasipo kujihatarisha hutaweza kutawala. Huduma tulizo nazo pasipo kujihatarisha hatutaweza.
Ndio.
Tumewekwa mahali pale tulipo, ni Mungu amekupeleka, wala sio shetani. Usiseme mambo yaendi, shetani hataki nifanye hiyo kazi. Mungu anataka ujihatarishe pale ulipo. Total sacrifice for the kingdom of God. Ni maisha ya kujihatarisha tu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema kuna kitabu kilichowezwa kuandikwa nyuma na mbele, na hakuna aliyeweza kukifungua kile kitabu. Biblia inasema kuna sauti, yule mtu alisikia sauti ambayo ni Yohana Mbatizaji, sauti akasikia linalia, na yeye aliendelea kulia kwa muda mrefu, na hakuna aliyosikia mahali popote kwamba yuko mtu anaweza kukifungua kile kitabu.
Ndio.
Lakini mwishoni kabisa anaambiwa usilie, maana kuna nani? Kuna mtu yuko hapo. Huyu mtu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Huyu atakifungua hicho kitabu. Lakini nani ataweza kujua hiyo siri ya mtu huyu kufungua hicho kitabu? Ni yule mtu aliyojaliwa revelation peke yake. Biblia inasema akaona kwenye kiti cha enzi mahali pale juu ni mwana kondoo kama aliyechinjwa, na ndivyo ilivyokuwepo. Biblia inasema mwana kondoo huyo aliyochinjwa ni Yesu Kristo. Alichinjwa mahali pale, damu yake ikawekwa kuwa ni akiba. Kwenye Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11, wenye kujua nguvu ya revelation wakaitumia ile damu iliyowekwa kama akiba kumpiga yule mpumbavu, akaanguka chini. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo maisha yako ni testimony. Lazima uchunge maisha yako ni aina gani. Unahitaji kubaki hapo. Bila revelation unafanyika mtu asiyofaa. Daniel sura 6 mstari wa 20. Unahitaji revelation. Nisomee Malaki sura 3 mstari wa 18. Na kama unaweza kuandika. Daniel alishinda, wakina Daniel alishinda nyuma ya ufunuo.
Ndio.
Kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8, walishinda nyuma ya ufunuo. Yusufu alishinda nyuma ya uwezo wa kutafsiri ndoto alizokuwa nazo, au nyuma ya uwezo wa kutafsiri vision alionao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37, Yusufu anatafsiri ya kwamba mimi nitakuwa star iliyochaniwa, mimi nitakuwa kiongozi. Anaanza kujisemea, japo mbele aliweza kuyumbishwa, lakini ndoto haizuiwi na mtu. Inaweza kucheleweshwa ndoto yako, maono yako yanaweza kucheleweshwa, lakini utafika mahali pale ukiwa na ushindi usiopingwa na mtu yoyote.
Oh yes.
Malaki ngapi? 3:18.
3:18 Biblia inasema, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
Nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na wenye waovu,
na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Tuifanye dunia Tuipelekee quiz, tuipelekee kazi. Dunia tuwape mazoezi, dunia tuipe kazi, mitihani, ili waseme huyu ni mwenye haki, huyu hapana. Tunapambanuliwa nyuma ya mambo hayo baada ya kupokea nguvu ya revelation. Watu wakuu unawaona leo ni wale waliofikia mahali pa kujihatarisha sana. Kitabu cha Waamuzi, Judges chapter number 5 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Waamuzi inasemaje pale?
Biblia inasema Zabulon ndio watu waliohatarisha roho zao hata kufa.
Shangilie Bwana Yesu. Zabulon ni watu waliohatarisha maisha nini roho zao hata kufa. Umejihatarisha kwa nini? Unataka kampuni kubwa, jihatarishe. Ona picha, jenga picture. Amen. Sacrifice yourself kwa kile ulichokiona. Unataka kuwa mtumishi mkubwa, sacrifice. Unataka kuwa mama mbora wa ndoa, jisacrifice. Jitengeneze kuwa mama bora. Hakuna mtu anakuambia ufanyike kuwa mama bora.
Ndio.
Ni wewe mwenyewe. Anza kujijengea, nataka kuwa mama wa aina gani?
Ndio.
Anza. Leo naitwa baba ni kwa sababu najishape kuwa baba. Ni kwa sababu najishape kuwa baba. Pastor Eva anaitwa mama na familia yake amejishape kuwa mama. Pastor Paul Rosa anaitwa mama, mnamwita mama ni kwa sababu amejishape kuwa mama. Sio kwamba ametengenezwa, ameamua kuwa mama. Prophet mnamwita baba, ameamua kufanyika kuwa baba. Wewe unapoitwa mwana, unaamua kufanyika mwana au unaamua kufanyika mtoto.
Ndio.
Prophet atajua tu huyu ni mwana au mtoto. Na nimesema mwana ni yule ambaye anasikia mapigo ya nani? Ya baba yake.
Ya baba.
Baba anahitaji nini?
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hamjasoma andiko linasema kama alivyo baba ndivyo mwana atakavyokuwa.
Ndio.
Lazima kutambua. Namba 2, total secrecy. Ili uweze kupokea au kuattain nguvu ya revelation, total secrecy, yani kuwa na siri kubwa. Siri kubwa. Kuwa na siri kubwa. Kwenye ulimwengu huu wa siri kubwa, sio kila kitu unahitaji kukisema kwa kila mtu.
Amen.
Sio kila ndoto unahitaji kuisema kwa kila mtu.
Amen.
Kilichomfanya Petro aweze kutoa majibu yaliyo sahihi ni uwezo wa kujua siri za ufalme nyuma ya baba yake, nyuma ya mwalimu wake Jesus.
Ndio.
Aliambiwa achukue nyavu autie kilindini.
Ndio.
Baada ya kujua siri, alivua samaki wa kutosha. Unapokosa kujua kuwa na siri kubwa, unafanyika mtu asiyofaa, mtu asiyepokea ufunguo wa mafanikio. Yusufu alipata shida nyingi sana kwa sababu alikuwa anasema kila kitu kwa kila mmoja. Can I repeat?
Amen.
Wakati mwingine shida unazopitia ni kwa sababu unasema kila kitu kwa kila mmoja. Ni kweli Yusufu alionyeshwa kuwa ni president.
Ndio.
Ndio ni waziri mkuu, sio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lakini Mungu hakumwambia aseme kila kitu. Kwa wakati mwingine matatizo unayopitia ni kwa sababu ya kusema kila kitu unachokiona.
Jesus.
Watu wanapitia maisha magumu sio kwa sababu mashetani. Watu wanapitia maisha magumu ni kwa sababu unasema kila kitu unachokiona kwa kila mmoja unayemwona. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umeshaandika Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 10. Nisome Isaya 33, 39. Hebu usisome kwa sababu ya muda. Isaya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 7 utasoma pale. Lakini nini ambacho kipo? Unapoweza kufanyika mtu asiyesema vyote, mwisho unafanyika kwa muujiza unaozaliwa kila siku. Unapofanyika mtu asiyesema vyote, unafanyika muujiza kinachozaliwa kilicho bora kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa na haiba ili uweze kufanyika aliye bora sana. Yesu alikuwa na siri hiyo. Luka sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 20. Kuna vitu viko pale unaandika, lakini muhimu kutambua kuwa na maono na ndoto nyingine unazozipata huwa ni siri. Maono na ndoto unazozipata huwa ni siri, uhitaji kuzisema Kila mmoja. Tutasomea Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini kama unaandika utaanza andika Petro wa kwanza ule mstari wa sura ya pili mstari sura ya 4 sura mstari wa 10. Nisomee Corinthians tuangalie Paulo anasemaje pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 Biblia inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo,
mstari wa kwanza na wa pili pekee yake. Tu kuwa tu watumishi wa nini?
Wa Kristo.
Mtu atuhesabu hivi peke yake.
Na mawakili wa siri za Mungu.
Na mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
Kwa hiyo unapaswa kuwa na total sacrifice. Sacrifice. Watu watuhesabu, lakini sisi ni mawakili wa nini?
Wa siri.
Prophet. Prophet. Tunaposema tu tunafanya tu, tunaondoka hapa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tunatoka kwenye nyuma ya madhabahu ya kutoka. Hatuhitaji kutangaza dunia. Tunayo mikakati yetu.
Ndio.
We have an assignments.
Ndio.
Tuna maono, sio?
Ndio.
Tuna mission.
Ndio.
Tuna passion ya kufika mahali pale.
Ndio.
Kwa hiyo watu watuhesabu hizo kwamba sisi ni mawakili wa siri za ufalme.
Ndio.
Mungu atupe in Jesus name.
I receive.
Mungu akupe katika jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akupe in Jesus name.
Napokea.
Napenda tusome Petro wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari mmoja tu wa 10, nasemaje?
Petro wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana.
Ndio. Kwa kuhudumiana.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali
za Mungu. Mtu akisema, na aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akisema Aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akihudumu, na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ni altar of judgment ndani ya church hii, lazima kila mmoja ajihesabu kwamba yeye ni wakili halisi au ni mtumishi halisi wa Kristo. Church, lakini ndio nimechelewa nikufundisha hapo. Ni muhimu kumtia moyo mwenzako kwamba tunakuelekea ni kuzuri sana kuliko tunakotokea.
Ndio.
Kuna watu wazuri wameondoka ndani ya church, ni nyuma ya kutokufahamu. Leo kule nje wanatamani kuingia, lakini mlango unaonekana kama ni kama umefungwa kwenye maisha yao.
Jesus.
Ni kwa sababu gani hawakufanikiwa kuzijua hizi siri na waliwezwa nyuma ya kutoa kila kitu walichonacho, nyuma ya kutokutunza siri walizokuwa nazo. Kanisa la Shilo linahitaji kuwa na uwezo wa kumiliki kifaa kinachoitwa siri.
Amen.
Praise God.
Amen.
Number 3, prayerful. Kwa mtu wa prayer. Amen.
Amen.
Yeremia 33:3 nasemaje jamani? Ni andiko ambalo linafahamika.
Niite nitakuitika.
Niite nami nitakuitika. Luka sura 22 ule mstari wa 31 mpaka 32 na ule mstari wa 39 mpaka 41. Kila mtu alijitiisha. Jesus alijitiisha kwa prayer. Amen. Alijitiisha kwa prayer kwa Mungu.
Ndio.
Japo alipewa vitu vyote, lakini alikuwa akiutazama.
Ndio. Ndio.
Hakuiogopa Calvary.
Ndio.
Alijua tu pale Calvary ni mwisho wa kumaliza matatizo yake.
Amen.
Usiogope mlima unaoona mbele yako.
Amen.
Usiogope barrier unaiona, iface your barrier.
Amen.
Wakati mwingine mnaweza mkaogopa kujenga church.
Ndio.
Sio suluhisho.
Ndio.
Nimesema watu tujihatarishe. Total sacrifice for the kingdom of God. Tunahitaji kujihatarisha. Kesho yetu ni bora.
Ndio.
Lakini haiwezi kuwa bora mpaka kujihatarisha.
Ndio. Jesus.
Kuna watu Mungu anakuhitaji mtu mmoja kujenga ile Shilo.
Amen.
Mtu mmoja tu.
Amen.
Church ya Dodoma.
Ndio.
Watu waliojenga pale ni watu watatu peke yake.
Amen.
Only 3 men. Lakini hakuna mtu alijisikia mzigo ndani ya church. Sisi tulijihesabu wote tunajenga church.
Ndio.
Maana kila alichonacho alifanya for the kingdom of God.
Amen.
Hawa watu watatu ni watu muhimu sana. My dad, my spiritual dad, Apostle Dr. Vincent Mkala, aliniambia church iliyojengwa Arusha ni watu 9 tu waliojenga ile church.
Ndio. Jesus.
Haimaanishi wengine hawakujenga. Kuna watu ambao Wanahitaji sana kujihatarisha na kuwa na ulimwengu wa siri kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Shiloh United, Worldwide United, mnahitajika kuwa na ulimwengu wa kujua siri na kujihatarisha. Hatuhitaji kuwaleta wazungu na kufanya harambee hapa. Sisi wenyewe. Tuseme sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Nani anaamini mwakani tutakuwa kule? Mwezi kama huu, nani anaamini mwakani tutakuwa kule? Prophet, I'm telling you today. Mwakani nitakuja kuwatembelea pale.
Amen.
Mna nguvu kubwa sana. Ni machache ambayo nimeletwa ili kuimarisha. Ni watu mliofanikiwa sana.
Amen. Amen.
Mungu anaanza kusema na nyinyi.
Amen.
Hebu tuangalie sasa hiyo siri kubwa nyuma madhabahu ya kutolea hukumu.
Amen.
Tunakwenda kumaliza hapo. Siri kubwa, mystery behind an altar of judgment. Tuangalie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoongelea sasa siri ya madhabahu ya kutolea hukumu, ni lazima madhabahu iwe aligned na watu waliotangulia.
Amen. Amen.
Sawa prophet. Nimekuja hapa kwa sababu baba yangu amenituma nije.
Ndio.
Sijaja hapa ili kutia moyo. Nimekuja hapa kama prophetic tour.
Ndio.
Nije nione jinsi gani Mungu alivyobariki.
Ndio.
Mimi naona migodi inayotembea.
Amen.
Mimi naona a living nini jamani? Migodi inayotembea mahali hapa.
Tembea.
Kwa nini kinachohitajika kwenye life yetu ili tuweze kushinda ni kujipukutisha kabisa for the kingdom of God. Waebrania sura 4 mstari wa 16, Paulo anasemaje? Anawaambia Waebrania. Nina
Nisome.
Ndio.
Waebrania sura ya 4:16, Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri,
4:16. Kwa ujasiri tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema Inatosha, inatosha.
ili tupewe rehema na kupata neema.
Kwa Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 30 mpaka 40. Kuna nabii mmoja, yeye wakati dunia imeharibika na vitisho vingi, prophet aliambiwa kitu kimoja.
Ndio.
Alitishiwa yeye, huyu mtu mmoja anaitwa Elia Mtishbi.
Ndio.
Elia yeye akajihatarisha akasema, kwa ajili yangu mvua isinyeshe miaka mitatu na ngapi na nusu, na akawaacha wale wajinga kina Baali watambetambe.
Tishbi. Ndio.
Nini kilichofanyika? Akajenga madhabahu nyuma ya siri ya mababa waliomtangulia.
Amen.
Tunashindwa kwa sababu hakuna mababa waliotangulia. Ninyi Wanashilo mna bahati, mna baba aliyowatangulia. Mpendeni baba na mama, kwa sababu ushindi wenu uko nyuma ya hao watu. Biblia inasema prophet akaja akasema hivi, naijenga madhabahu kwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Adui zetu wanauawa nyuma ya kujua siri za kingdom of God. Somebody say amen.
Amen.
Tumalizie na utendaji mkuu wa madhabahu ya kutolea hukumu. Namba moja, madhabahu ya kutolea hukumu inaendana na ishara. Madhabahu ya kutolea hukumu inaendana na ishara. Shiloh United Worldwide, ili tuweze kuoccupy, tuweze kuishi maisha ya abundance, tunahitaji ishara zinazotudhihirishia ya kwamba tutatoka mwaka huu hapa, tutaondoka mwaka huu hapa na kwenda kwenye madhabahu ya kutoka.
Ndio. Amen. Amen.
Na hiyo madhabahu inategemea wewe kufanyika madhabahu ya hukumu wewe mwenyewe personal. Praise God.
Amen.
Number one, ishara. Ishara namba moja, Prophet Ongera, nimeona uzao mkubwa mkusanyika.
Amen.
Natazama hata hawajachoka wako hapa. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Huu uzao ndio unaenda kule mahali pa shangwe. My spiritual daddy amesema hivi,
Amen. Ndio.
nenda kama prophetic tour. Nitakuja next year, nitaikuta Shiloh watu wana waliojaa.
Amen.
Lakini akaniambia kwa uchache, Nitaona watu kama 200 hivi watakakuja kunipokea wakiwa na key zao, funguo za magari.
Ndio. Oh yes. I connect.
Unajua mjinga mmoja shetani anasema muone huyu nabii baada ya kuhubiri habari ya kwenda mbinguni. Nimesema hivi, hakuna mtu kwenda mbinguni sasa hivi kwanza.
Amen.
Tunahitaji tuudhihirishie umma unapotazama ya kwamba sisi ni mabakia au masalia tulioachwa duniani kwa ajili ya kufanya ufalme wa Mungu upate sifa na shangwe.
Ndio. Amen.
Wewe mwana Shilo, hey, you are highly anointed.
Ndio. Hey. Jesus.
Praise God. Lakini number one tumesema ishara.
Amen.
Namba mbili, kinywa chako. Kinywa chako sio cha kulia ugali. Kinywa chako sio cha kusema kila kitu. Kinywa chako wao na magari. Kinywa chako, namhitaji mtu mmoja atakayesimama kwa sababu kinywa changu.
Kinywa changu. Jesus.
Nataka tu mtu mmoja. Sema unachokitaka sasa.
Yes.
Just only aim.
Rapashata.
Wazia jambo moja tu. Wazia jambo moja tu. Siko hapa kwa ajili ya deliverance.
Ndio.
Niko hapa kwa sababu baba yangu Apostle Dr. Vincent Mkala amenileta ili kufanya ufikie destiny yako.
Ndio. Oh yes.
Na siko hapa ili kuangusha mapepo. Sio furaha kuangusha mapepo kwa sababu kwa kufundisha kwangu muda wote hamna pepo ambayo yuko hapo.
Ndio. Ndio.
Nimesema there is no mountain anywhere, but your ignorance is your mountain.
Oh yes.